Juze Nikujuze.
Yes. Kwa mara nyingine tena ni Nijuze Nikujuze, ambapo tunakujuza story tofauti tofauti ambazo zimechipuka katika taifa letu la Kenya na sehemu zingine tofauti tofauti. Uko nami Bujra Mohamed katika kipindi cha Nijuze Nikujuze, na story ya kwanza kabisa tunaanza na mwanamke ambaye analilia mbunge Jaguar ampachike mimba. Mwanadada analia anasema tafadhali nipachike mimba. Mbunge wa Starehe Charles Njagu almaarufu Jaguar amekuwa akimezewa mate hadharani na vipusa kadhaa ambao wengine wamekuwa wakitaka awe mpenzi wao kwa lazima. Hata hivyo, kuna mwanamke mmoja ambaye amesisimua mitandao ya kijamii baada ya kufichua kuwa anampenda kwa dhati mbunge huyo na angependa ampachike mimba. Mwanamke huyo alitoa madai hayo baada ya Jaguar kuchapisha picha ya mwanawe wa kiume ambaye alikuwa akisherekea siku yake ya kuzaliwa. Mwanamke aliandika, ningependa kupata mtoto nawe, tafadhali nipachike mimba. Mwanamke huyo aliyetambulika kama Evelyn alisema, kulingana na mwanamke huyo, Jaguar yuko na mtoto mwenye sura nzuri na angependa sana apate mtoto naye. Jaguar alisherekea siku ya kuzaliwa ya mwanawe Jumamosi, Januari tarehe 8. Hata hivyo, haijabaini iwapo kweli mwanamke huyo alikuwa anamaanisha au alikuwa akifanya utani tu. Tukiendelea mbele ni kwamba yuko mwanaume mmoja aliyejitangaza kuwa shoga na amepatikana amefariki dunia huko Marekani. Raia mmoja wa hapa hapa nchini Kenya aliyetangaza hadharani kupitia mitandao ya kijamii kuwa ni shoga amepatikana akiwa ameuawa nchini Marekani. Mwili wa Paul Lucas ulipatikana Jumamosi Februari tarehe 12 baada ya kuripotiwa kutoweka kwa siku tatu. Kulingana na taarifa tulizozipokea ni kwamba Lucas ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha East Africa School of Media Studies alikuwa anafanya kazi katika shirika la ndege la Alaska. Ninatamani kila mtu ajue kwamba mimi ni shoga, nimechoka na kuishi maisha ya uongo, aliandika Lucas hivyo, ama alisema maneno hayo Lucas mwenyewe. Marehemu anasemekana kuwa katika hali njema kabla ya kifo chake na wanaomjua wanashangaa ni nini kilichosababisha kifo chake. Taarifa zingine ziliarifu kuwa huenda marehemu alipigwa risasi na watu wasiojulikana na uchunguzi zaidi unatarajiwa kufanyika ili kubaini chanzo cha kifo chake. Na ikiwa bado tunaendelea kupiga piga mastori hapa na kuletea story fulani ambayo ni kuhusu wadada watano kutoka hapa hapa nchini Kenya, ambapo wadada hao watano wamemuua kaka yao kwa sababu ya mbuzi wa mahari. Nikielezea kisa hiki ni kwamba polisi wa kaunti ya Kiambu wanachunguza kifo cha Paul Njeri mwenye miaka 51 ambaye anadaiwa kupigwa na dada zake watano hadi kumuua baada ya kudai apewe mbuzi aliyetolewa kama mahari kwa kuwa yeye ndiye mkubwa. Ugomvi baina ya wanafamilia hao ulianza baada ya mama yao kusema mjomba anastahili kupokea mbuzi huyo, kwa kuwa tamaduni zao haziruhusu mwanamke ambaye hajaolewa kupokea mahari. Baada ya Njeri kupinga uamuzi huo, dada zake Susan Wambui, Elizabeth Wairimu, Catherine Wanja, Alibeta Njambi na Mary Muthoni kwa pamoja walimpiga na walipokuja kumwangalia asubuhi yake walikuta amefariki dunia. Ndugu hao watano wanashikiliwa na polisi na uchunguzi wa kifo cha kaka yao unaendelea. Asante sana mtazamaji wa Jimbo Online TV, na kusihi usisahau kusubscribe, kwani unaposubscribe ndio pale sisi tunapodondosha kitu chochote unakuwa wa kwanza kukipata. Turn on notification ili upate matukio yote ambayo tunayaweka hapa. Tunashukuru sana kwa kuwa shabiki wa Jimbo Online TV. Ubaki salama. Ulikuwa nami Bujra Mohamed.